Na bila shaka mwaka ndio unasema bye bye polepole tukihesabu masiku kabla kusema karibu mwaka 2020 endapo roho zitakuwa hai. Lakini BI MSAFWARI, tukiangalia mwaka mzima ulivyokuwa, tumekuwa na mada tofauti tofauti, lakini kama kuna mada ambayo ama kuna visa vimeweza kuibua maswali mengi ni kwamba katika familia tumeona visa vya watu kuuana, wapenzi kuuana, na wakati mwingine hata mwanafamilia kuweza kuwaua wanawe kwa sababu ya misongo ima ya mawazo, huba na vitu vingine kama hivyo.
Kwa kweli mwaka huu umebadilika sana, maanake hata wakati unaposikiza taarifa za habari utasikia tu ni mambo ya vifo, watu kujiua, familia kuuana, mpaka hata zinatuvunja moyo. Lakini jambo ambalo mimi naliona kwamba ni kwamba watu hawataki majukumu. Kuna wengine ambao wanafanya vitendo kama hivyo kwa sababu ya kukataa majukumu, wanaona kwamba sitayaweza, maisha yamekuwa juu, akaona kwamba hataweza kukabiliana nayo. Sasa kutumia njia ya mkato, anaona akimaliza familia ndio mwisho, ambapo hajui kama ule mwisho si mwisho mwema. Jambo mimi ningeliona katika wanandoa ni kwamba ikiwa unaona kama kuna kasoro yote hapo nyumbani, ni vyema kuketi na kuzungumza, na kama hutazungumza, tafuta mtu yote yule ambao unaweza kuzungumza nayo ile shida ambayo uko nayo ili ukaweze kusaidikia. Na kuna jambo lingine ambalo ningependa kusema, watu wameacha kumcha Mungu. Utakuta kwamba kama kwa kweli ingekuwa hawa watu wote mambo yanapotokezea kama ni watu wanaenda kuomba Mwenyezi Mungu na kufuata sheria za Mungu, vitendo kama hivyo tusingekuwa tunaviona sana. Hata kama wanaenda, labda wanaenda ni picha, lakini hawaweki mawazo yao kwenye neno la Mungu.
Lakini kuna wale ambao watakwambia kwamba niliishi naye vizuri, nilikuwa nampenda vizuri, hata sikuwa natarajia ama sikuwa nafikiria kwamba kuna siku atafanya kitu kama hichi. Ni nini ambacho ungeweza kuwashauri wanandoa kwamba ukiona dalili hizi jua kwamba kuna kitu kwa makosa?
Kuna dalili, Rashid, huwa zinaonekana. Na tena hapo hapo umesema kuna wengine wanapooana utakuta kwamba wameoana katika ndoa makanisani, lakini baada ya kutoka kanisani utakuta kwamba mtu mmoja ndo atabakia kanisani, labda bwana haendi, mke peke yake ndo anaenda. Sasa kitu ambacho ningependa kukujibu pale kusema kwamba ni jambo gani ambalo utaliona. Watu wengi wale ambao huja kwa ushauri ambao wako na shida kama hizo, utakuta kwamba mtu anakwambia mimi nitakuua, siku nyingine nitakuua. Na kuna msemo nimeusikia juzi juzi, nina kiu ya damu yako. Mwanamume anamwambia mke wake kwamba mimi nina kiu ya damu yako. Sasa katika ile kujua kwamba mtu anakuambia ako na kiu ya damu ya mtu, unafikiria huyo mtu ameenda wapi mpaka ufikirie kwamba akisema kwamba ati niko na kiu ya damu yako? Mi jambo ningependa kuwashauri wapenzi wangu ni kwamba ikiwa unafikia kile kiwango cha kwamba mume anakuambia kwamba ako na kiu ya damu yako, mume anakuambia kwamba siku nyingine nitakuua, ama ni mke anakuambia kwamba mi siku nyingine nitakuua, naona kama jambo likifikia hapo ni afadhali uachane nalo pole pole.
BI MSAFWARI, kidogo nitakukatiza. Ukiangalia historia ya wale ambao wanasemekana kwamba waliweza kutekeleza vitendo kama hivyo, familia yenyewe nakuambia huyu hata nzi hawezi kumua.
Vitendo kama hivyo.
Kwa hivyo kwa hakuna dalili yoyote.
Wale wa kusema inzi, watoto wetu wa sasa huwezi kula kiapo. Ukila kiapo kwa watoto wetu wa sasa kitakumaliza we mwenyewe. Hakuna mtu anaambiwa hawezi, hata mimi inzi naweza kuua. Ni mambo tu ya kusema kwamba mtu kuna tabia fiche sana katika maisha. Hata mtoto wako wewe unaweza kuwa unamjua tabia zake vile unavyozijua ndani ya nyumba, lakini njiani ni zingine na darasani ni zingine. Si rahisi kumwelewa mtoto wako, umwelewe kwamba huyu mwanangu yuko hivi na hivi. Kuna vitu ambavyo vinajificha. Kwa hivyo tukisema kwamba ati ni jambo ambalo utalianza tu sasa naua alafu unaua, haliwezekani. Lile ni jambo ambalo ulipanga kutoka kitambo, waenda nalo. Hata mtu unafikiria hata wale wanaojua wenyewe hafikiri kwa dakika hiyo hiyo. Ni jambo ambalo alifikiria, alikaa akilifikiria.
Kuna swala ambalo linajitokeza. Wanaume wana magenge yao ama maskani ambapo wanakaa wakuzungumza kuhusu maisha na kadhalika.
Ya, wakizungumza.
Kina mama wanakwenda pia katika vyama na saluni na kadhalika.
Saluni.
Kuna dhana inajitokeza kwamba haya yote ambayo yanaendelea katika familia zetu kwa kiasi fulani yamechangiwa na ushauri mbaya, ima saluni ama zile maskani za wanaume,
Na sasa huo ushauri mbaya ndio mwingi. Maanake unapokwenda saluni unakuta kwamba umeenda saluni, lakini mazungumzo yako pale. Kama ulikosa akili ukayabeba kwamba mimi mume wangu akija saa 3 sifungui mlango, simpi chakula, utoke kwa ina hilo na huo ushauri umeutoa pale upeleke nyumbani kwako, utakuta kwamba yule anayesema pale ni kufurahisha tu kwa wakati ule, lakini si kwamba hafungui mlango.
kwamba akikujia juu na wewe mjie juu.
Sasa watu wengi wakuta kwamba mtu anasema sitafungua, na ukasikia bwana alikuja akapigwa akakosa kufunguliwa mlango kweli na akawawa mlangoni. Kisa ni wewe mwanamke ulipata yale mafundisho kwamba bwana akichelewa usifungue mlango. Nataka kuambia wanawake ushauri mwingi, mimi hata mimi pia nimeshaketi mahali nikasikia ushauri, mtu anakuambia mimi siwezi kukubali jambo kama hilo, siwezi kuishi na mume kama huyo. Hayo mafundisho Huwa ni mabaya tena sana. Mtu anakwambia hawezi kuishi na mume kama huyo, na hata huyo wako unayemwelezea labda ako na afadhali kushinda yule ambaye unayehadithiwa. Kwa hivyo mimi jambo ambalo ningependa kuwapatia wapenzi wangu, ushauri wangu tu wa kumalizia mwaka ni ule kwamba wakati unaona kwamba kuna mahali pako na wanawake wawili watatu ama wafike 8, wacha nikwambie yale mazungumzo yako pale achana nayo, kwa sababu si mazungumzo ambayo yatakushauri na jambo lolote, hata kwa upande wa kijana pia wa mwanamume. Ikiwa utakwenda vikao upate yale mambo ya vikao ndio hayo unayapata, mimi sitaweza, afadhali kumuua. Alafu na jambo lingine Rashid ambalo nimelisahau kulisema na Lulu, kuna vitu vijana hawanakula visivyoeleweka. Wengine wanaanzia, utamlea mtoto wako labda ametoka class 8 amepita vizuri, akienda high school anahuzumbua, anakuja na lingine. Wakati mwingine yale mafundisho watoto wanapoketi pamoja, unakuta mtoto wako alikuwa hivi, ameenda akabadilika. Wanaanza kula madrugs watoto wakiwa shule. Utakuta kwamba vitu vingine kama hivyo hutavielewa mwisho wake vinakuwa namna gani. Mimi mwenyewe niko na mfano hata hauko mbali. Nilikuwa nimekubali kuishi na mtoto wa my brother, mtoto wa ndugu yangu tumbo moja. Nikawa nimeketi naye ambaye ametoka form 4 na akaja kwangu. Wacha nikwambie, nikijaribu kuzungumza na huyu mtoto saa zingine huwa niangalia tu vile vile unavyoniangalia Rashid hivi na hata nijibu. Ananiangalia tu hivi na hata nijibu. Okay, nikampigia babake simu namwambia, jamani mimi huyu simuelewi, naomba tu usaidizi kutoka kwako. Akanijibu akanambia, dada yangu, kote kumeharibika. Watoto hivyo vitu ndivyo wanavyokula. Sasa tutafanya nini? Sasa unakuta kwamba mtoto anaendelea mpaka ile kasi cha kwamba hata bedroom kwangu anakuja, utamwona amesimama na niangalia hivi. Niliona kwamba sitawezana nalo. Nikamwambia baba, umekuwa mtu mkubwa, sasa tafuta mahali pako uende kukaa, maanake ni mambo ambayo siyaelewi. Sasa mimi nikifikiria, sijawahi kuona hivyo kwa wanangu. Naona jambo ambalo silielewi. Nikiongea na baba ananiambia hayo ndio mambo ya kikawaida. Kuonyesha kwamba sasa siku hizi vitu kama vile vikiliwa viko na mawazo tofauti. Mtu hamjui mama yake, hajui shangazi yake, wala hajui mwanae.
Wacha ni tujaribu labda kisa kimoja, maanake visa vingi. Tuchukue kisa kimoja cha mke amemwambia mumewe kwamba kuna ule mtoto wangu ama mtoto wake ambaye ni wa kambo kwa ule mwanamume kwamba apewe nauli aje nyumbani. Ni madai hayo. Mume akasema sina nauli. Mke akajiua. Kisa tu kimoja wapo.
Okay.
Vingine ni madai ya kwamba mtu ameweza kuwaua wanawe. Lakini ukiangalia mambo yote yanazungukia katika maswala ya uwezo wa kifedha katika familia. Na bado shida za kifedha zitaendelea. Unawashauri vipi walio katika ndoa wakati mwaka unakamilika? Maanake matatizo ya pesa hayaishi.
Ndio yako mengi. Matatizo ya pesa yako mengi, na inatakana vizuri ukae na mume wako mkaweze kujadiliana, manake hatutaangalia mambo ya starehe zaidi kushinda maisha ndani ya nyumba ama maisha ya watoto. Lazima tuangalie watoto maisha yao yatakwenda kivipi, watoto wataenda skuli kinamna gani. Kwa hivyo mimi kitu ambacho ningependa kuambia mama, kama unafikiria labda ungependa nguo zaidi, elewa kwamba watoto kwenda shule itakuwa ni muhimu kushinda hayo mambo ya kusema kwamba unataka nguo. Na Rashid, mtu ambaye ameambiwa kwamba ni nauli imekosekana, alafu tu wajue kwa wakati huo.
Hiyo nkutafuta kisababu BiMsafwari.
Sasa nauli tu imekosekana, ni nauli imekosekana na
Ni kama anafikiria kwamba umekataa kumpa nauli maanake si wako.
si yule mtoto sio
Ule mtoto si wako, maanake huyu baba sio baba ule mtoto. Kwa ni ule unyonge kwamba kama angekuwa wako ungemnyima nauli.
na ndio maana mimi huwaambia hao walio na watoto, unapoolewa na bwana ambaye unajua yule mtoto si wake, fikiria mara mbili ama mara tatu, kwa sababu ule upendo unaompatia mtoto wako yule bwana hatampatia yule mtoto. Wako wachache wanaopenda wale watoto, wako wachache wanaopenda mpaka hata hutajua, lakini kuna wengine wasiotambua. Na tena hata mtoto wa kike, nilisema siku nyingine, si vyema kabisa mtoto wako wa kike utoke naye waenda kuolewa na bwana useme waenda na yule bwana. Na nataka tena kuambia mara nyingi, kila wakati watoto wenu wa kike, kina mama, kaa na mwanao wa kike karibu, mpatie mtoto mafundisho kuanzia mapema. Usiache mtoto unasema kwamba ukimwambia funga leso umepitwa na wakati, ukimwambia ukikaa na babako usifanye hivi na hivi kwamba umepitwa na wakati. Haya mambo ya kusema kwamba ati ni kupitwa na wakati, ndio utakuta kwamba kina baba wameanza kutamani watoto wao wa kike, kina baba wameanza kutamani mtoto dadake, kwa sababu ya kwamba vile mnavoketi wazazi hawaelezi kwamba hili jambo liko na kasoro, kwa hivyo ujikinge nalo. Kwa hivyo mimi kitu ambacho ningesema, jamani, kama uko na jambo ambalo linakusumbua, ni mama labda unatashishi na mume wako ama ni mume hivyo hivyo, tafuta mshauri, si jambo la kwenda kwa kikao cha wanaume. Tafuta mtu ambaye unaona kwamba ako na ujuzi wa maisha, nenda ukazungumze naye. Katika mtaa huwezi kukosa mtu ambaye amezidi umri ule ambaye ameketi kwenye ndoa akajua matatizo yako namna gani. Nenda ukamwelezee kwa hekima.
Utakapomwelezea yule mtu atakupatia jibu la kukusaidia. Lakini ukiona kwamba anakupatia jibu la kwamba kama ni mimi siwezi, mwanamke yote huenda alafu akwambie kama ni mimi siwezi, basi elewa kwamba yule si mshauri ambaye anayekushauri. Lakini mpenzi unayenitazama, nataka kukwambia hivi, unapomjibu kitu, fikiria kwamba unamjibu hili jambo litamsaidia yule mtu ama halitamsaidia. Manake ukimpatia mtu jambo lile ambalo litakwenda kuleta hasara katika maisha, elewa kwamba wewe ndio utapata ile hukumu. Kwa hivyo mjibu mtu ukijua kwamba hili jambo ni la utu uzima, hili jambo ni la hekima na litamsaidia. Na wapenzi mnaojitia vitanzi, kama kwa kweli nyinyi ni watu wa kuomba Mungu, utaelewa kwamba unapojitia kitanzi hiyo ni dhambi kubwa sana hata kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kama itakuwa vipi, lakini mimi ningependa kukuambia kwamba usifanye jambo kama hilo. Tafuta mshauri kwanza akaweze kuzungumza na wewe. Hata kwa wale ambao mtihani hukufanya vizuri, kukosa kufanya mtihani vizuri sio mwisho wa maisha. Waweza kukosa kufanya mtihani vizuri, lakini baadaye maisha yakaendelea na ukawa uko sawa.
Kuna mbinu tofauti tofauti.
Kwa hivyo kila kitu yani kila mtu ana bahati yake na riziki yake Mwenyezi Mungu aliyempangia. Na mimi huamini kwamba kila mtoto ana riziki yake kwa Mwenyezi Mungu. Ni bidii yako tu, hata kama ulipata vipi, lakini fanya bidii na uone kwamba nimetoka wapi na ninaenda wapi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kwanza mtangulie Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hata kuacha.
BI MSAFWARI, ikifika wakati kwamba mume au mke anamgeukia mwenzake anamuua, hii inamaanisha mapenzi hakuna tena, ama wengine wanasema ndo amempenda zaidi kiasi cha kwamba anamuua?
Ndo anamuua.
Mapenzi huwa yamepitiliza.
Mapenzi sioni kama ni kupungua, naona kama ni kama kapepo fulani huwa kanaingia katika nyumba. Unajua hata nyinyi mwaweza kuwa mwapendana, kwa kuta kwamba huyu akiongea huyu haoni raha, huyu akiongea huyu haoni raha. Kuna kapepo kingine hukuja, sisi kitaita huwa tunakiita ndasanya. Yaani mnapatiwa tu huyu akiongea huyu, nakwambia tena, nakwambia ule ukweli, na usinipinge, niache niseme, atakayenisikiza atajua nasema nini.
Bi MSAFWARI, kuna pepo gani wengia katika mbona pepo huyo asije akadumisha?
Sasa kama nyinyi mkigundua kitu kama hicho, hakuna lile ambalo linamzidi Mwenyezi Mungu. Ni kwa maombi tu, lakini mwaweza kuwa wewe utakaa tuone, lakini kwa nini kila wakati nikiongea na mume wangu twabishana? Hili si jambo la kawaida. Maanake ninapozungumzia hivi, mimi mshauri mimi, kesi zikija za kwamba watoto wamenyimwa chakula, bwana anaenda kazini, hakuacha chochote, wiki nzima itakuwa ni hilo hilo. Sasa mimi huambia wachungaji kwamba hili ni jambo la kukemewa. Kesi zikija kwamba bwana yualala kwa meza, anaacha kitanda. Mwingine atakuja bwanangu yualala hata jikoni ameweka mkeka. Mwingine atakuja bwanangu hata yualala kwa kochi. Wapenzi wangu, wajivunjia shingo kwenye kochi na kitanda ni chako mwenyewe. Huyo si ni pepo? Huyo ni pepo. Maanake huwezi kuvunjika shingo na mke umemwacha juu ya kitanda. Ati mume wangu ninamwacha na hata nalala kitandani. Hata hizo ni kesi hazimalizi wiki.
Ana hasira na
Kwa hivyo ni pepo.
Utashtukia kwamba zaja za kufanana, kama vile msimu wa malaria ulivyo na wa watu kukosana ndani ya nyumba, huwa ni msimu hivyo hivyo.
msimu wake. Naam, kuna tumesonga mwaka vizuri, mwaka 2019. Tunashukuru sana mashabiki, watazamaji wa kuweza kuwa na kupata ushauri mpaka mwaka huu, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba tuwe hai tuendelee mwaka 2020.
Mmoja.
BI MSAFWARI, kuna swali tunauliza kwamba mwaka 2000 tangu uanze mpaka mwaka 2019 upo na unawashauri. Mwaka 2020 utakuwa na mwenzako BI MSAFWARI wewe?
Mume. Wala sijawahi kufikiria. Unajua ningekujibu ndio kama labda ni jambo ambalo naliwaza.
Wanauliza tu kwamba je.
Unajua kuna lile jambo ambalo huliwaza, na kama utaliwaza labda si utamwambia Mwenyezi Mungu akupe. Wacha nikwambie, hata sijui ni kwa nini sasa, sijui nitasema nini, ama ndio hiyo pepo nilikuwa nikisema. Ama ndio hiyo pepo nilikuwa nikisema. Maana sijawaza. Kama ningekuwa nawaza Rashid, ningekwambia labda nimewaza, ndio maana sija wana tena wanatokea, si kwamba hawatokei.
Lakini akatokea mtu mwenye maadili
Maanake sitaki kusema tu kwamba ati hawajatokea.
totokea, lakini kale
Wanatokea hata hapa hapa wamesha hata hapa hapa.
BI MSAFWARI, neno la mwisho kabla tufunge mwaka.
Lakini sasa moyo haujataka na bado watoto wangu wananihitaji. Maana najua nitakapokuwa nimesema yes, basi ule upendo na watoto utafanya nini?
Utapungua.
Utaupungua, ndio upeleke kwa baba kwenda kumchemshia maji na kuambia nakufua hizo jeans. We!
BI MSAFWARI, neno la mwisho labda kwa mashabiki tukifunga mwaka.
La mwisho nawatakia kila laheri katika huu mwaka tunapokwenda kwa sikukuu. Jamani, tukubali tule sikukuu, lakini tusikubali kuliwa na sikukuu, na tuwe na furaha nyumbani jamani, eh? Kumwambia mwenzako habari asubuhi mama, pole kwa kazi mme wangu. Na unapomwambia pole, mwambie kwa inatoka ndani ya moyo, si ile kwamba unajifanya. Usisahau kumpatia maji ya moto, hata kama kuna sinki, mchemshie, mpatie mkono akinawa kila chakula, huenda bwana akapata furaha.
Na ukitaka kuomba pesa usimwombe wakati anakula, ngoja ale amalize, aketi ametulia, mme wangu gasi imeisha. Kwa upole tu utakuta zinatoka hata zile zimefichwa zatoka zenyewe. Lakini unakuta haya gasi hakuna, watu wameregesho vitabu, utakuta kwamba jambo kama lile hutafaulu mpenzi wangu. Wanawake tuwe na sauti ngapi zaambiwa?
21 za mahaba.
21 toka Tanzania. Hizo ndo sauti za mahaba, utapata kila kitu
Na tukutilie dua kwamba mwaka 2020.
kabisa. Nisibaki peke yangu hata sita.
Naam, bila shaka nafikiri ni kuweza kutoa shukrani sana kwa watu wote wameweza kufanikisha BI MSAFWARI. Imekuwa safari ya mengi na inshallah mwaka ujao atakuwa mengi mazuri. Kwa hiyo tuzidi kusubiri kikao ambacho kimeweza kuimarisha na kunoa familia, na ameweza kutoa kauli moja ya maana sana BI MSAFWARI kwamba kula sikukuu lakini sikukuu
Isikule.
Isiku.
isikule wewe. Nafikiri tu tafakari hicho kibwagizo chake.
Kwa heri mtazamaji.